Ni Jumapili nyingine tulivu sana, tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2022. Tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama unavyotazama, sio mazingira mageni sana kwako mtazamaji wa Ayoma Media anayotufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, YouTube pamoja na Facebook ni Ayoma TV. Tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo Young Africans ana shughuli nyingine nzito, pengine nyepesi, pengine sio ngumu sana au nyepesi sana. Leo anashuka dimbani dhidi ya Pira Gwaride, Pira Kwata wajelajela hawa Tanzania Prison. Wako dimbani majira saa 1 kamili jioni, wote wakizitafuta alama tatu kwa upande wa Tanzania Prison, lakini kwa upande wa Young Africans ambao ni wenyeji wa mchezo wa leo. Tanzania Prison imesafiri kutoka kule Mbeya kuja mpaka Dar es Salaam kwa ajili tu ya kutafuta alama 6. Mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya KMC katika dimba la Uhuru, lakini wakaambulia alama 1 na suluhu ya bila kufungana. Lakini alama tatu nyingine leo mbele ya Young Africans itakuwa rahisi kuzipata. Je, Young Africans watafanya nini siku ya leo mara baada ya kutoka kujeruhiwa vibaya na Ihefu FC kutoka kule Mbarali Mbeya? Ushindi wa goli 2-1 ambao Ihefu waliondoka nao pale Mbeya, lakini Young Africans wakiondoka na kilio, machungu na huzuni ya kupoteza mchezo ule. Pengine wangeshinda kwa ni mchezo wao wa 50 bila kupoteza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Ihefu waliharibu shughuli na shughuli ikaishia pale. Leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kabla ya mchezo leo, Young Africans ambaye ni mwenyeji atakuwa na shughuli nyingine nzuri, sherehe, burudani, vifijo na nderemo, watu wanakuambia hivyo, vigoma vya Kizaramo vitalindima katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sherehe mbalimbali, ukataji wa keki, kumwagilia moyo kwa sana vitaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni ndani tu shughuli hizo zote zitafanyika. Wasanii mbalimbali watapata nafasi ya kuperform katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo Young Africans anakwenda kuadhimisha unbeaten ya 49 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wamefanikiwa kucheza michezo 49 bila kupoteza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na leo ni ile siku ambayo furaha yao inaenda kutengenezwa vizuri, rekodi yao inaanza kuandikwa vizuri. La Liga waliposti, CAF wakaposti, bodi ya ligi waliposti, kila mmoja alikuwa akizungumza kwa namna pekee jinsi ambavyo Young Africans walifanikiwa kuitengeneza rekodi ya mechi 49 bila kupoteza. Viongozi wanazungumza kwamba ni rekodi ambayo Afrika Young Africans wametengeneza nyingine, lakini Arsenal waliwahi kufanya hivyo. Arsenal ni Ulaya, lakini Young Africans wako Afrika, wako Tanzania, wametengeneza furaha kwa mashabiki, wametengeneza rekodi nzuri, pengine haikuwahi kutokea kwa upande wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, ila leo wanakwenda kusherekea, wanakwenda kuazimisha. Nini kitakwenda kutokea? Endelea kutazama Ayoma Media, kila kitu kitakujia hapo. Bruno Kalolela nyuma ya kamera, Zaina Mohamed hapa nikiwa moja kwa moja kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunakuletea matangazo haya. Lakini mashabiki wamezungumza mengi kuhusiana na unbeaten, wana vingi vya kuzungumza, wana mengi ya kuyatoa, wana vingi vya kufurahia, lakini leo wanakwenda kukata keki, kusherehekea, kuimba, kuburudika pamoja na wasanii mbalimbali ambao wamealikwa katika tamasha la leo. Hii ni Unbeaten Day, ni Unbeaten Party, sherehe za kusherehekea mechi ya 49 bila kupoteza. Mnyama Simba pengine na yeye siku moja atafanya hivi. Je, itatokea lini? Mwaka gani? Wapi? Lakini je, nani atakuwa kocha kwa kipindi hiko? Nasreddine Nabi Mtunisia huyu amefanikiwa kuwapa furaha wananchi, wanajangwani, wana Young Africans kwa mechi 49 bila kupoteza. Ni yeye akiwa na msaidizi wake Cedric Kaze pamoja na benchi la ufundi lililosheheni wataalamu mbalimbali. Lakini chini ya wachezaji wake ambao wote wamesajiliwa na Young Africans, tunawazungumza wakina Dickson Job, wakina tunawazungumza wakina Dickson Job, lakini pia bila kumsahau golikipa wao Diarra. Kuna wakina Kibwana Shomari, lakini kuna wakina Yannick Bangala, wapo wakina Jiziz Moloko, wapo wakina Juma Shaban, wapo wakina Faisal Salum, usiache kumtaja pia Abutwalib Mshery, golikipa nambari 2 ya Young Africans. Bila kuwasahau wengi wao wakina Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa vizuri kwenye ufungaji msimu uliopita. Lakini hauwezi kuacha kumtaja wachezaji mbalimbali ambao wote wamefanikisha hilo, Khaled Aucho, Faridi Musa, lakini pia Sure Boy na wengineo wengi wakina Yusuf Asmani na wachezaji ambao wote kwa ujumla wao walimsupport kocha Nabi na benchi lake la ufundi kufikia unbeaten ya 49 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Sio jambo dogo. Leo wana mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Je, watakwenda kuanza tena vizuri kwa ushindi mara baada ya kupoteza dhidi ya Ihefu pale Mbarali Mbeya? Leo ni siku nyingine tena ambapo Young Africans wana mchezo mzito dhidi ya Tanzania Prison, lakini Tanzania Prison wao wako nafasi ya 11 wakicheza michezo 14 wakijikusanyia alama 15. Lakini kwa upande wa Young Africans wao wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Leo wanakwenda kucheza mchezo wa 14 wakiwa na alama 32 juu ya mtani wao Simba Sport akiwa na alama 34, michezo 15 kibindoni, akiwa amemaliza mzunguko wa kwanza mara baada ya kumpiga goli 3-0 Coastal Union ya pale Mkwakwani Tanga. Juma Mgunda alirejea nyumbani bana jana akafanikiwa kushinda goli 3-0. Nini kitakwenda kutokea ndani ya Benjamin Mkapa leo? Endelea kuitazama Ayoma Media, kila kitu kinakujia hapo. Lakini usisahau sherehe za Unbeaten zinaendelea leo. Tanzania Prison watafanya nini wakiwa na Jeremia Juma, Jumanne Alfadhil na wachezaji wengi sana. Lakini leo kocha Nasreddine Nabi anakosekana katika benchi akitumikia adhabu ambayo amepewa. Lakini pia Dickson Job beki wa Young Africans naye yuko na adhabu, hatakuwepo katika mchezo wa leo. Je, tutamshuhudia Fiston Kalala Mayele katika mchezo wa leo? Jana kocha Cedric Kaze alisema pengine akawepo, lakini walikuwa wakimtazama kwenye mazoezi ya mwisho hapo jana kama atakuwepo, kwa sababu hakupata nafasi ya kufanya mazoezi na wachezaji wenzie mara baada ya kurejea Dar es Salaam kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Vipi leo atakuwepo katika mchezo wa leo? Vipi kuhusiana na Jesus Morocco, Morrison, Aziz Ki? Wote hao tutajua itakapofika baadaye. Mpira au mechi yenyewe ni saa 1 kamili jioni, lakini kabla ya yote kutakuwa kuna sherehe za Unbeaten 49. Endelea kutazama Ayoma Media, Zaina Mohamed hapa, na haya tu ni mandhari na mazingira ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sasa. Wananchi kadhaa wameshaanza kujitokeza na soon tutakuwekea mahojiano yao na mimi hapa kwenye channel yetu ya Ayoma Media. Tayari mambo sio mabaya sana katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, kila kitu kinakwenda vizuri. Bruno Kalolela yuko nyuma ya kamera. Asante.